وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika fasihi ya Waarabu kuna masimulizi yanayohusu ng'ombe watatu. Ng'ombe mmoja alikuwa mweusi, wa pili mwekundu na watatu ni mweupe. Hawa ng'ombe walikuwa wakila pamoja na walikuwa wakiishi maisha ya pamoja, na simba alikuwa akiwatamani siku zote, lakini kila akiwatizama anaona kwamba hawawezi wakiwa pamoja. Akafikiria, akapata hila. Basi yule simba akamfata yule ng'ombe mweusi, akamwambia, huyu ng'ombe mweupe mlokuwa naye anahatarisha maisha yenu, kwa sababu popote pale mlipo, kutokana na rangi yake mnaonekana. Rangi yake ni ng'aavu, inavutia. Kwa hivyo adui yoyote akija kwa mbali anawaoneni. Mnaonaje mimi nimmalize huyu katika hali salama, bila vita, bila kupigana, alafu nyie muishi katika mazingira ya amani? Ng'ombe mweusi akashauriana na mwekundu, wakakubaliana. Simba alipokuja, basi akamvamia yule ng'ombe mweupe bila mapambano yoyote yale, na hakuna aliyomsaidia. Akammaliza, akaondoka. Baada ya siku kadhaa akarudi, akamvamia yule mwekundu. Yule mweusi akiwa peke yake hamwezi simba, kwa hivyo ikawa ni rahisi, akamchukua na ng'ombe mwekundu. Baada ya muda akarudi, akamfuata ng'ombe mweusi. Kabla hajamla, ng'ombe mweusi akasema maneno haya, na ndio maneno ambayo yananukuliwa katika fasihi ya Kiarabu: ukiltu yauma ukila thawrul abyad, mimi sijaliwa leo, nimeliwa ile siku ya kwanza alipoliwa ng'ombe mweupe. Katika masimulizi ya Kiarabu haya maneno na kisa hiki kina maana sana, na sisi tuna misemo katika lugha ya Kiswahili ya kwamba ukiona mwenzako ananyolewa, wewe tia chako maji, kwa maana ya kwamba kinachofuata sasa ni zamu yako. Ulimwengu umetufundisha mambo sampuli hii, na hata katika vita vinavyotokea sasa hivi ni vita vinavyofanana sana na kisa hiki cha ukiltu yauma ukila athaurul abyad, kwamba sisi leo hii ndio tunaliwa, tusisubiri kesho. Mwalimu Nyerere alipoona kwamba upepo umevuma duniani, upepo wa uliberali na ubepari, hakungojea zamu yake ifikie, aliamua kujiuzulu, na alisema kwamba sasa haya mambo namna yanavyokwenda, hakuna namna tena tunaweza kuyazuia. Sera ya kijamaa sio sera ya kibepari, lakini namna upepo ulivyovuma duniani, busara ilimwambia kwamba asipotoka upepo utamtoa. Kwa hiyo akaondoka. Sasa sisi katika mazingira tunayoishi tumeona mambo mengi sana, pengine vijana wetu wengi hawafahamu. Katika vita baridi tumeona kwa mfano kule Angola, tuliona Jonas Savimbi akiwa chama cha upinzani dhidi ya serikali, lakini baada ya vita baridi kuisha, Marekani ikawa na serikali na Jonas Savimbi akauawa. Kwa hivyo hakuna urafiki wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu.
Sasa sisi leo hii kuna athari ambazo tunaweza kuzipata kwa wakati huu huu wa vita. Suala sio usubiri kwamba ifikie zamu yako, wakati huu ndio unaliwa wewe. Vita vya Ukraine vimeigharimu dunia na vinaendelea kuigharimu. Labda mmesahau, vyakula vilipanda bei, gharama ya chakula imepanda, hasa vyakula vya ngano, mafuta yalipanda bei, gesi ilipanda bei duniani. Na miongoni mwa waathirika wakubwa ni nchi za Ulaya. Lakini hiki kinachotokea sasa hivi ni kikubwa zaidi kuliko cha Ukraine. Kwa hiyo tutarajie kwamba sote tutaathirika na athari zimeanza kuonekana na zitazidi kila siku. Kwa lugha nyingine, sisi sote tuko vitani. Tofauti tu ni kwamba athari za vita kuna zile za moja kwa moja na kuna zile ambazo sio za moja kwa moja, lakini tunaathirika na vita hivi. Ikiwa vita hivi vinatuathiri, tusio washangiliaji. Naam, tunamtetea mnyonge, tunasema ikiwa mnyonge kadhulumiwa, lakini kwa ujumla ushabiki wowote ule kuhusu vita ni kushabikia zile athari zake ambazo na wewe zitakuhusu. Katika hatari ambayo inawakumba duniani walimwengu wote kwa ujumla ni hatari ya nyuklia. Nyuklia hazitambui jiografia wala nyuklia haitambui mipaka ya nchi. Nyuklia ikitumika inaenea, eneo linalohusika litaathirika zaidi, lakini na maeneo ya jirani yataathirika. Makombora ambayo yalitupwa katika nchi ya Japani katika vita kuu ya pili yalikuwa ni ya nyuklia kwa teknolojia ya wakati ule. Haya sasa hivi ni makali zaidi na ni ya hatari zaidi. Urusi na mabomu elfu kadhaa, Marekani elfu kadhaa, Korea Kaskazini inayo, India inayo, Pakistani inayo, Israeli yenyewe inayo na nchi kadhaa za Ulaya. Kwa hivyo binadamu anaendelea kuwa katika maisha ya hatari, na lau zikitumika zitabadilisha hata majira ya mwaka ya dunia. Baridi inaweza ikawa kali zaidi, joto linaweza likawa kali zaidi, mbali na athari ambazo zitaendelea kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo vita sio vya kushabikia, japokuwa haina maana kwamba mnyonge asipambane eti kwa sababu akipambana patakuwa na vita, kwa sababu asipopambana ni kuruhusu dhulma iweze kuendelea katika dunia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.